Nunua kama hii cha 150,000 hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunawakaribisha wote katika mkutano wa Injili, mkutano ambao umekuwa na mafundisho mbalimbali ya kujifundisha neno la Mungu. Leo ni siku ya Ijumaa, ni siku ambayo tumerudi tena kwa ajili ya kuendelea na ujumbe wa pekee unaotoka katika kitabu cha Biblia ambalo ni neno la Mungu. Msomaji, naomba nisomee kitabu cha Zaburi 105, kitabu cha Zaburi 119 105 inasemaje?
Ndio. Zaburi ngapi mwalimu?
Zaburi sura ya 119 na ule mstari wa 105.
119 na ule mstari wa 105.
Ndiyo. Inasemaje?
Inasema, neno lako ni taa ya miguu yangu, na mwanga wa njia yangu.
Ndiyo. Kwa hiyo neno la Mungu ni taa ya miguu.
Inasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu.
Ndiyo. Kwa hiyo neno la Mungu ni taa ya miguu yetu na mwanga unaotakiwa kuongoza mahali penye giza, kwa sababu katika maisha ya kiroho watu wanatakiwa waongozwe na neno la Mungu ili wajue ni lipi jema la kufuata na ni lipi baya la kulikataa. Zaburi hiyo hiyo 119 154 inasemaje?
Zaburi 119 154 inasema,
Ndiyo.
unitetee na kunikomboa.
152 soma.
Inasema, tokea zamani nimejua kwa shuhuda zako ya kuwa umeziweka zikae milele.
Na mstari wa 155.
Inasema, wokovu u mbali na wasio haki,
Ndiyo. Wokovu mbali na wasio haki,
kwa maana hawajifunzi amri zako.
Kwa sababu hawafanyi nini?
Hawajifunzi amri zako.
Kwa hiyo maneno ya Mungu yanasema kwamba wokovu unakuwa mbali na wale wasioamini, kwa sababu wao hawataki kujifunza neno la Mungu. Kwa hiyo ili kupata uzima tunatakiwa tujifundishe neno la Mungu. Ndio maana huu mkutano uko free kabisa, unaruhusiwa kuuliza swali pale ambapo utakuja utakuwa unapingana na kile ambacho tunakiongea hapa, unaruhusiwa kuja kuuliza swali ili uweze kuelewa kabisa. Sasa msomaji, ili tuweze kuanza mkutano wetu, naomba nisomee kitabu cha Timotheo sura ya 2 na ule mstari wa kwanza inasemaje?
Inasema, kabla ya mambo yote,
Ndiyo. Inasema basi kabla ya mambo yote
nataka dua na sala na maombezi,
anataka dua na sala na maombezi
na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka,
Ndiyo. kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka,
kuishi maisha ya utulivu na amani,
ili waishi maisha ya utulivu na amani
katika utauwa wote na ustahivu.
Asante. Kwa hiyo maandiko ya Mungu yanasema kabla ya mambo yote anataka dua na sala na maombezi yafanyike kwa ajili ya watu wote. Kwa hiyo kama wewe una biashara yako, kabla ya kuanza unatakiwa ufungue kwa dua na sala. Kama unafanya kitu chochote, unatakiwa ukianze na Mungu kwa kumwomba Mungu. Na sisi kama Wakristo tunafungua mkutano huu kwa maombi. Tunawakaribisha wote tuweze kufungua mkutano huu kwa njia ya maombi. Tuweze kuomba. Mtakatifu Baba Mungu Mwenyezi, tunakushukuru tena kwa kuwa umetuleta katika sehemu hii ya Boko Magengeni ili tuweze kujifundisha maneno yako matakatifu. Tunakaribisha wote wasikilizaji ambao wanapita katika hii sehemu na kuweza kusikiliza neno lako, uweze kuandaa masikio yao ili waweze kuelewa sawasawa na mapenzi yako. Tunaomba haya yote katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amina.
Amina.
Tunawakaribisha muweze kusikiliza mkutano wa Injili. Mkutano tayari umefunguliwa kwa maombi. Tunawakaribisha sana, karibuni, karibuni.